Wajibu wa kiongozi na anaowaongoza. Tuwe wasafi, tuwe wa kweli, tusibabaishe. Naelekezwa, usiwe mzembe kiongozi, usiwe mlevi, usiwe hivi, usiwe hivi. Yale ndio maadili. Uwe safi kiongozi, ndio utaweza kuongoza. Kiongozi huonesha mfano. Kiongozi asiwe mzembe, ndio lugha ya CCM hiyo, na maadili yetu yameandikwa. Hata kiapo chetu cha CCM kimetamka wazi kwenye maadili ya chama chetu. Kwa nawakumbusha viongozi wenzangu wa chama na viongozi wenzangu wa wilaya ya Mjini, tuzingatieni maadili ya uongozi. Ndio maana tukapitisha sheria ya maadili ya viongozi wa umma.
Rais Dr. Shein amesema hayo katika majumuisho ya ziara yake ya wilaya ya Mjini mkoa wa Mjini Magharibi yaliyofanyika katika ukumbi wa Kariakoo mjini Zanzibar, ambapo viongozi mbalimbali walihudhuria akiwemo mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein. Rais Dr. Shein ametumia fursa hiyo kutoa pongezi kwa taarifa ya wilaya ya Mjini pamoja na kuwapongeza mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya.
Watu wa wilaya Mjini, na kuoneni kwenye taarifa za habari za television na radio, na kusikieni na kuoneni mlivyohangaika katika wakati wa raha na wakati wa shida. Na niliposikiza hii taarifa kwa makini sana, nikasema ndio yale ninayoyaona kwenye TV. Kila siku haipiti, kila siku haipiti kama mkuu wa wilaya hayumo kwenye television taarifa habari ya saa 2:15. Yeye na timu yake haipiti siku moja, na mkuu wa mkoa hivyo kama watoto pacha, najitahidi sana.
Akielezea miongoni mwa changamoto zilizomo katika wilaya ya Mjini ni pamoja na ongezeko kubwa la watu.
Kuna ongezeko la watu wilaya ya Mjini isiyolingana na rasilimali ziliyopo. Idadi ya watu wa mjini leo ndio idadi ya watu wa Zanzibar, kwa maana Unguja na Pemba mwaka 1964, watu 320,000. Mzigo mzito, lakini wanauweza.
Aidha, Rais Dr. Shein ameeleza changamoto ya ukosefu wa ajira Zanzibar na kueleza juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali licha ya wanaohitaji ajira kuwa wengi.
Huu ndio ukweli wenyewe wa maisha. Ukisikia vijana wananung'unika ajira, wala msiwakaripie, wanataka kuishi. Upungufu wa ajira wa vijana na kila mwenye uwezo wa kufanya kazi, serikali yetu fanya kila jitihada ya kutoa nafasi za ajira, na tunashajiisha ajira za kujituma, kila mtu ajitume mwenyewe, ajiajiri mwenyewe, ndio rahisi sana kuliko kuajiriwa na serikali. Vinginevyo tunavyofanya, tunawakaribisha wawekezaji. Wawekezaji wakija, wanakuja na miradi mikubwa ya mamilioni ya dola, watu wetu wanapata kazi, wengi washapata kazi tayari.
Rais Dr. Shein amesema kuwa ujenzi wa matangi ya maji ambayo hayajawahi kujengwa katika nchi yoyote katika bara la Afrika yatakuwa ni ya kihistoria kwa Zanzibar, kwani yataondosha changamoto ya maji. Aidha, Rais Dr. Shein amesisitiza suala zima la kupambana na rushwa.
Rushwa ni jambo baya sana. Sasa natanabaisha viongozi wenzangu, msende huko wala msije mkafanya kosa mkatelezea huko kwenye jambo ambalo hilo baya sana, Mwenyezi Mungu nalo kalikataa.
Kwa upande wa sekta ya elimu, Rais Dr. Shein amesema kuwa kuna jambo baya sana limeibuka la kughushi mitihani.
Wanafanya watoto wetu wawe waongo, baada ya kutumia akili zao watumie kwa kukopi. Mimi halikunifurahisha. Nasema hili lazima wilaya zetu ziisaidie Wizara ya Elimu, zisaidie Wizara ya Elimu katika kuyatazama mambo haya ili tusiharibiwe watoto wanafunzi wetu. Sisi tunagharimika sana kuwasomesha watoto wetu, kila kitu tunafanya, uwezo hatuna, lakini tunazihangaikia shule zetu.
Rais Dr. Shein pia ameeleza kuwa kuwepo kwa amani na utulivu Zanzibar kumeweza kuwavutia wageni kutoka nchi mbalimbali duniani. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Haji Omar Kheri ameeleza mikakati iliyowekwa na serikali katika kuendeleza suala zima la ugatuzi.
Kwetu sisi katika eneo la ugatuzi, najua tuna mambo mengi kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa sera tunayatekeleza, hasa katika zile sekta ambazo zimegatuliwa, sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta ya kilimo.
Akitoa neno la shukurani, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud Amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa watahakikisha swala zima la maadili linafanyiwa kazi katika wilaya hiyo kuanzia ngazi zote zikiwemo shehia, wilaya hadi mkoa, na kuahidi kutekeleza dhamira hiyo ya Dr. Shein.
Yoyote kati yetu ambaye hatokwenda sambamba na maadili, basi mheshimiwa, ambao tutapaswa tukupe taarifa, tutakuletea taarifa. Ambao pengine tutakuwa sie wenyewe, bila shaka utaratibu upo wala hauna mushkeli.
Nikiripoti mimi ni Omar A.mcheju.